Kuna aina mbili za mimba kuharibika. Niiweke vizuri na unielewe vizuri. Ikiwa mimba itaharibika ikiwa na chini ya wiki 20, maana yake chini ya miezi 5, hii ndio tunaosema mimba imeharibika.
OK Media HD. Don't forget subscribe.
Assalamu alaikum ndugu wasikilizaji pamoja na wafuatiliaji wetu katika channel yetu ya OK Media HD. Niwakaribishe tena katika kipindi mwanana kabisa, kipindi kizuri ambacho leo tunataka tuzungumzie mambo kadha wa kadha yanayohusiana na habari za uzazi. Kipindi kilichopita tulizungumzia mwanadamu kukosa usingizi na athari zake. Leo tunazungumzia habari za mwanamke kupoteza mimba au tatizo la mimba kuharibika, Kiswahili kizuri, lakini pia kwa lugha ya Kimombo wanasema miscarriage, mimba kuharibika. Ieleweke, ili mtoto azaliwe ni lazima mama ashiriki. Nafikiri naongea na watu wazima na wananielewa. Na baada ya kushiriki mimba hutungwa. Na ili mtoto aweze kuzaliwa basi anapaswa kukaa tumboni kwa muda wa miezi 9 bila kuwa na changamoto yoyote. Na baada ya miezi 9 mtoto huzaliwa akiwa ni mzima. Na katika ukuaji huu ndani ya miezi 9 mtoto hupitia kipindi cha mabadiliko ya ukuaji ambayo pia huambatana na uzito kuongezeka. Hivyo basi, kadiri uzito unavyoongezeka ndivyo changamoto za mimba kuharibika zinavyoweza kuongezeka na kuwa kubwa zaidi. Ninapozungumza hivyo, ni vizuri ukaelewa ya kwamba changamoto za uzazi zinaweza zikategemea sana uimara wa mfuko wa uzazi. Ninamaanisha ya kwamba kuna watu ambao vizazi vyao ni dhaifu, maana yake mfuko wake wa uzazi ni dhaifu. Sio kwamba ni tatizo ambalo alitibiki, lakini inategemea na chanzo. Na tunapofikia hapo basi tunafika kipindi ambacho tunaangalia ni kwa nini mwanadamu anapata au mwanamama anapata changamoto hii. Ni vizuri kaeleweka kwanza. Kuna aina mbili za mimba kuharibika. Niiweke vizuri na unielewe vizuri. Ikiwa mimba itaharibika ikiwa na chini ya wiki 20, maana yake chini ya miezi 5, hii ndio tunaosema mimba imeharibika. Kwa hiyo baada ya wiki 20 au miezi 5 kwenda juu, mimba inakuwa haijaharibika, ila umezaa mtoto njiti. Kieleweke vizuri hivyo. Kwa hiyo unapozungumzia mimba kuharibika, nazungumzia miezi 5 kushuka chini, sio kwenda juu. Sasa kama mtoto atazaliwa akiwa amevuka miezi 5, maana yake baadhi ya viungo vyake vimeshakamilika, umezaa mtoto ambaye ni mfu au umezaa mtoto ambaye hajatimiza umri wake. Hivyo kama utaenda hospitali ukasema unataka kuabort mimba ambayo ina zaidi ya miezi 5 kwenda juu, maana yake ni kwamba wewe unamtoa mtoto ambaye yuko kamili. Nafikiri mpaka hapo nimeeleweka. Ni vizuri ikaeleweka ya kwamba kwa kawaida hali hii imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana katika jamii, na imekuwa ikitokea, inaonekana kama ni jambo la kawaida na inanyamaziwa. Ni jambo la kushangaza kuona kuna baadhi ya ndoa ambazo zimevunjika kwa sababu tu mama amepata ujauzito wa kwanza umeharibika, amerudia wa pili umeharibika, amerudia wa tatu umeharibika, na hivyo kujikuta basi ndoa ile inaingia kwenye changamoto. Ieleweke, zipo sababu nyingi sana zinazoweza kupelekea mwanadamu kupata changamoto hizi ambazo tunaziita changamoto za kukosa au mimba kuharibika. Ya kwanza tunasema ni tatizo la vinasaba, genetic factors. Hii kwa kawaida huwa inategemea sana zile chromosomes. Hali hii hupelekea reactions ambazo sio nzuri na ndio ambao hupelekea mimba kuharibika ikiwa chini ya wiki 13. Maana yake wiki 13 tunazungumzia habari za miezi mingapi? Tunazungumzia habari za miezi 3 hapo. Tunazungumzia habari za miezi 3, miezi miwili mitatu inacheza hapo. Basi mimba ikiharibika ikiwa chini ya hapo, ni wazi kabisa kwamba hapo moja kwa moja ni tatizo linalotokana na genetic factors. Na ni vizuri ikaeleweka kwamba hali hii inapojitokeza huwa haimuathiri baba peke yake, bali mama huathirika zaidi kuliko mtu yoyote.
Na ni vizuri pia ikaeleweka ya kwamba sababu nyingine ya pili ni hiyo ambayo tunasema ni upungufu wa homoni ambazo tunaziita progesterone. Hii tunaita progesterone deficiency. Na hii inapojitokeza basi imekuwa ikiathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu homoni ya progesterone ndio homoni pekee ambayo huhusika kuanzia mimba inapotungwa kumlea mtoto mpaka anapozaliwa. Hivyo basi ikiwa itazalishwa kidogo kuliko inavyotakiwa, kinachotokea ni nini? Kinachotokea kwa kawaida huwa ni lazima ile mimba itaharibika, au mtoto inafika kipindi hakui, na inafika kipindi madaktari wanakuambia kwa umri wa mimba ulionayo na kiwango cha mtoto kilichopo, tunakushauri hii mimba iondolewe. Hivyo ni vizuri ukatambua ya kwamba hizi hormones mara nyingi huwa ni muhimu sana, na zikiyumba basi huwa kuna shida. Na ndio maana mara nyingi tunawashauri akina mama ambao wanapata tatizo au hawana tatizo ila ameshajitambua ni mjamzito, usisubiri yale maelekezo ya huko mitaani kwamba subiri mpaka miezi 5, subiri mpaka angalau mimba ibakize miezi 2 ndio uanze kwenda kliniki. Nenda kliniki mapema, hii itakusaidia kufuatilia na kuratibu ukuaji wa mwanao na itakusaidia zaidi. Sababu nyingine ambayo kwa kawaida imekuwa ikihusika kwa kiasi kikubwa sana ni tatizo ambalo tunaliita la umri mkubwa. Kwa kawaida mwanadamu ameumbwa kuanzia miaka 20 mpaka miaka 35 awe amekamilisha kuzaa. Maana anapovuka hapo, maana yake kadiri umri unavyosogea, sphincters za mfuko wa uzazi pamoja na mfuko wenyewe huwa zinaanza kulegea, kwa sababu tayari umri umeanza kusogea. Na hivyo unapofikia huo umri wa miaka 35, riski ya kupata miscarriage ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye ana miaka 20, kwa sababu ya ukuaji wake ambao umekuwa ukichangiwa na kuendelea kudhoofika kwa mwili. Na hali hii basi huwa tunawashauri akina mama wengi kuhakikisha wanazaa kwa wakati. Unaweza ukasikia mtu anamwambia, mimi mpaka nipate PhD bwana, mpaka niwe profesa. Ni kweli unakuja kuwa profesa ukiwa na miaka 40. Unakuja kuzaa watoto unapata changamoto, ndio wale unapigwa bed rest miezi 9, unatoka hapo bado unaenda kuingia kwenye operation, kwa sababu sasa uwezo wa kusukuma mtoto haupo. Na hata hivyo saa zingine hata ukiingia bed rest bado ile mimba inafika kipindi inaharibika, kwa sababu tayari umri umekwishaenda. Sikutishi kwa sababu ambazo nimezizungumza, ila na kueleza hali halisi ya kibiolojia. Sasa kama itavuka hapo na wakaendelea kubeba ujauzito na wakazaa vizuri, basi hiyo inategemeana na maumbile yetu, lakini kwa kawaida tafiti nyingi zinaonyesha angalau inapofika miaka 35 umefunga swala lako la kuzaa. Hiyo liko wazi kabisa. Sababu zingine ambazo zimekuwa zikipelekea mwanadamu kujikuta anakosa au anapoteza mimba yake kama ambavyo tumezungumza mwanzoni, huwa ni sababu zinazohusiana na magonjwa. Akina mama wanaosumbuliwa na tatizo la sukari kwa kawaida huwa wanaweza kuwa kwenye riski kubwa ya kupoteza ujauzito kuliko wale ambao wapo hawana ugonjwa wa kisukari. Wale ambao wana unene kupindukia, maana yake uzito umezidi kile kiwango kinachotakiwa, hawa nao wako kwenye hatari pia ya kukumbana na hii hali ambayo tunaizungumza ya kupata tatizo la miscarriage. Kadiri uzito unavyoongezeka ndivyo tatizo linavyoongezeka. Sasa piga hesabu, una tatizo la kisukari let's say, alafu tayari una tatizo la kaumri kameenda. Unaona mambo yanavyogongana hapo. Au una tatizo la uzito kupita kiasi na kaumri kameenda mbele, maana yake riziki yako ni kubwa zaidi. Sababu nyingine ambayo imekuwa ikipelekea hali hiyo ni hali ambayo tunaita matatizo ya vimbe kwenye uzazi. Bila kujali kwamba ni fibroids, bila kujali kwamba ni polycystic ovarian syndrome, bila kujali kwamba ni aina gani ya ugonjwa, basi inaweza kupelekea hali hii kujitokeza. Manake tunahitaji kuhakiki vizazi vya kina mama kabla hawajaamua kuzaa, ili anapobeba ujauzito basi awe tayari ameshajihakikishia kwamba hana changamoto yoyote inayoweza kupelekea mimba kuharibika. Sababu nyingine ambayo tumekuwa tukizungumza na hii naipigia kelele zaidi ni malaria. Ukiwa na malaria kali, ni rahisi zaidi kujikuta unaingia kwenye changamoto ya mimba kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu Mara nyingi malaria hupandisha homa na joto linavyozidi kuwa kubwa, basi huchangia kile kichanga kuweza kutoka. Na hapa ndio maana nakuambia ukishajitambua ni mjamzito, nenda hospitali, nenda pale kliniki, fungua kadi lako, watakupima, watakuangalia ikiwa kuna BP utaambiwa, ikiwa kuna malaria utaambiwa, na zile hatua za mwanzo zitafuatwa ili kulinda kichanga kilichoko tumboni. Hivyo ni baadhi ya vitu, lakini vingine tunasema ni hitilafu za kimaumbile. Kuna watu ambao wana vizazi ambavyo ni vya tofauti. Hapa ninaposema vya tofauti, ieleweke kwamba kizazi kina umbo la T, na kishakuwa na umbo la T alafu cha kwako kikaja kikawa kina kama C ambayo haieleweki, ni kama umeandika Kichina, basi maana yake ni kwamba hii inaweza kapelekea pia mimba isiweze kukua kama inavyotakiwa. Ni vizuri hayo yakazingatiwa na kuwekewa maanani sana. Mwisho ni maambukizi ambayo yanatokana na bakteria pamoja na fungus. Hapa nazungumza habari za PID, yani Polycystic Ovarian Syndrome, ambayo imekuwa ikiwasumbua sana akina mama wengi, na ni chanzo cha ugumba, na ni chanzo cha mimba kuharibika baada ya kuwa imetungwa, ni chanzo cha changamoto nyingi za akina mama ambazo wanakumbana nazo, na hivyo kujikuta hawana raha tena ndoani na hawana raha kabisa katika mahusiano, na changamoto hizo zimekuwa zikipelekea mimba kuharibika kwa kiwango kikubwa. Ikiwa kutakuwa na swali, utakuwa na maoni, utatuandikia kwenye namba zetu, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ni vizuri pia ikaeleweka kwamba zipo dalili kadha wa kadha ambazo huwa tunazifuatilia na kuziangalia kwa kiwango kikubwa ili kuweza kuona namna gani inaweza ukapata zile hatua za awali. Jambo la kwanza au dalili kubwa kuliko zote ni mama kupata damu kama kipindi yuko kwenye hedhi. Ukishaona ni mjamzito na mimba unaona na bado unaendelea kupata hedhi, basi ni rahisi zaidi kujikuta hali hii inakutilia mashaka. Kwa hiyo ukishaiona hivyo, tilia mashaka ya kwamba tatizo hili yawezekana ni mimba kuharibika. Niiweke vizuri, kuna aina mbili za damu hapa nazizungumza. Unaweza ukaamka ukakuta kwenye nguo yako ndani kuna kama tone au matone mawili ya damu ambayo yapo. Hilo si tatizo, maana mara nyingi hii inatoka kwenye uke, haitoki kwenye kizazi. Ieleweke hivyo, na huwa ni ya kawaida. Maana yake tunasema sisi sio swala la kutoka kwenye kizazi, hii inatoka kwenye ile cavity ya kizazi, na hali hiyo inapelekea sasa kujikuta unabaki kuwa salama. Na hapa ndipo unapoweza kukutana changamoto za kina mama wengine, anakuambia ana mimba ya miezi 12 lakini haikui na anaingia kwenye siku zake. Niliweke vizuri, lieleweke vizuri, maana nimekuwa nikikutana na hizo changamoto. Huyu mama alibeba ujauzito akapata damu ambayo ilikuwa imepitiliza nyingi, mabonge mabonge, na ilipotoka akakaa kwa muda fulani, akachukua ile UPT akapima kama ana ujauzito ili angalie kama mimba yake ilitoka, na ile kipimo kikamuonesha bado yeye ni mjamzito. Hebu tuelewane kidogo hapo ili tukae vizuri. Akapima akajigundua bado ni mjamzito. Wakati huo tayari alishapata nini? Ile damu nyingi ambayo inaashiria kwamba hii mimba ilishaharibika. Niweke vizuri ili watu waelewe. Kile kipimo cha UPT huwa mara nyingi kinapima homoni. Na unapokuwa mimba imeharibika siku 2 au 3 au wiki, ukaenda kupima na kile kipimo, bado kitakwambia wewe ni mjamzito mpaka homoni zitakapotambua ile mimba ilishaharibika. Nieleweke vizuri. Maana yake unaweza ukachukua hata mwezi mzima kila ukipima mimba ipo. Sasa wengi wakishapima mara ya kwanza mimba ipo, wakarudia mara ya pili mimba ipo, wao wanaamini ni wajawazito, lakini kila mwezi anaingia kwenye mzunguko wake. Hawa ndio wanakuambia nina mimba ya miezi mitano, nina mimba ya miaka 2 lakini haikui. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa changamoto hizi zinapojitokeza, wengi huanza kufikiri wamelogwa, wengi huanza kufikiri kuna vitu ambavyo vimefanyika vya kimazingira. Niseme tu wazi kwamba unapokuwa mjamzito na ukaona damu nyingi ambayo ni nzito yenye mabonge, na damu hiyo ikawa imetoka kama mtu mwenye hedhi, basi utambue uwezekano wa kuwa mimba imeharibika ni mkubwa.
Na kama mimba ilishavuka kuanzia miezi 4 kwenda juu na ikatoka damu kidogo, mara nyingi tunasema wahi hospitali, maana inawezekana kweli mimba inatishia kuharibika na ikawa imeshaanza kupungua. Maana yake unapotoa ile damu mimba inaanza kupungua. Hivyo huyu ni rahisi kujikuta anaongeza wiki 2 au 3 na kuzaliwa akiwa amevuka miezi 9 kama ambavyo tumezoea. Nafikiri nitakuwa nimezungumza vizuri na limeeleweka. Sababu nyingine huwa ni maumivu kwenye viungo. Kwa kawaida mama ambaye mimba yake inatishia kuharibika huwa anapata maumivu ya kiuno kwa kiasi kikubwa za mimba yako kuharibika. Ikiwa uliwahi kupata tatizo la changamoto hiyo au ndio mara yako ya kwanza. Ndio maana wanawaambia ukishaona umepata dalili za design hiyo, wahi haraka sana hospitali. Wahi hospitali haraka sana, tena ukaonana na wataalamu wa afya ambao wamebobea kwenye sekta ya magonjwa ya kina mama. Tatu, tunasema ni changamoto ya mama kupata uchafu. Huwa unaanza kutangulia kupata uchafu ambao sio wa kawaida, na uchafu huu mara nyingi umekuwa ukiambatana na hizo damu ambazo nimezizungumza, na hiyo ikikuashiria kwamba tatizo linaelekea kuwa baya. Ukiona umepata dalili kama hizo na wewe ni mama mjamzito na umri wako umesogea kidogo au na matatizo ya genetics, maana yake kwamba kwenu kuna mtu aliyekuwa na changamoto ya uzazi, na sio hilo tu, saa zingine unaweza ukawa uliwahi kutumia baadhi ya vidonge pamoja na dawa kwa ajili ya kupambana na baadhi ya vitu. Ni vizuri sasa ukatambua rafiki zako wa karibu, tuwasiliane. Niseme hivi, kati hizo dalili nilizozitaja, yawezekana ukaona moja na ikatosheleza, lakini wawezekana hizo zote tatu zikaonekana na bado mimba isiharibike. Kadiri utakavyo react kuwa hospitali, lakini kadiri ambavyo unaweza ukawa unatambua namna ya kuhendwa ya mambo kabla hujafika hospitali. Kwa hiyo dalili hizo sio moja kwa moja kwamba ukishazipata tayari mimba imeharibika. Ndio maana akasema ukishaona hizo dalili wewe hospitali, hii itakusaidia wewe pamoja na mtoto aliyoko tumboni ili kuendelea kudumisha furaha yako. Ikiwa na changamoto yoyote inayohusiana na habari za uzazi, changamoto yoyote inayokusumbua kwenye mfumo wa uzazi, bila kujali kwamba wewe ni jinsia gani, wewe tutafute kwenye namba zetu ambazo zinapita hapo chini, nawe unaweza kujipatia huduma safi kabisa bila wasiwasi. Mungu akubariki.
OK Media HD. Don't forget subscribe.